Bwana, karibu tena ndani ya Asili Yetu TV. Hiki ni kipindi cha Star Wako Kitaani Kwako, na leo tuko katika mitaa fulani kuhakikisha kwamba tunakuletea zile habari za watu maarufu au nyota ambao wanafanya vizuri katika upande haswa wa burudani, ambao kwanza ndio hususan ambaye tunakuangazia katika kipindi hichi cha Star Wako Kitaani Kwako. Uko nami the Super na DJ Nite, mzee wa tatu, nyuma ya kamera tuko naye anakwenda kwa jina la Anko G. Hii ni Asili Yetu TV, endelea kuwa nasi. Lakini leo katika kipindi chetu cha Star Wako Kitaani Kwako tumekuletea mwamba ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa burudani. Huyu tuko naye leo na tunapiga naye mastori mengi zaidi. Anakwenda kwa jina la Gito Bwaxx kutoka katika kituo chako pendwa kabisa cha burudani hapa mjini Njombe, ambaye kwa wote mtamwona mtakuwa mnamfahamu zaidi na anafanya vizuri zaidi of course, na wengi tunakuwa tunamkubali. Na hii ni Asili Yako TV. Karibu sana mkuu katika kipindi chetu.
Shukrani sana, nimejisikia poa.
E bwana, tunaomba kwanza ujitambulishe kwa niaba ya watazamaji wa Asili Yetu TV. Kwanza ujitambulishe kwa majina yako, unaitwa nani?
Because ukisikia Gito Bwaxx, Gito Boy, Gito, Mafinga Boy ndio mimi.
Yeah. E bwana, majina mengi sana lakini kubwa zaidi si tumekuzoea kuita Gito Bwaxx. Tunapenda tujue jina lako halisi ambalo umepewa kwa wazazi wako.
Mimi naitwa majina ambayo yako kwenye vyeti.
Yeah.
Hata tukituma muamala tathibitisha pale inaenda kwa Nimrod Mgoe.
Linakujaje? Nimrod Mgoe. Nimrod Mgoe umekuwa maarufu kama Gito Bwaxx, ndio jina ambayo unatumia sana kutafutia mkate wako wa kila siku. Limekujaje mtaa? Gito imekujaje?
Nyepesi sana, ni swags tu. Ukiona tuna slang unaweza kuona kama ni jina fulani swag, lakini jina moja la kawaida sana. Kwa maana ya watu ambao tunatokea Iringa mara nyingi sana tunaitwa kina Mwagito.
Ndio. Ah, Mwagito.
Unaelewa? Yes, so mimi nikatoa tule mwa kabaki Gito.
Ah, ukachukua Gito.
Ile nilikuwa naitwa Gito Boy, Gito Boy. Of course kuna mabrother walinipa ambao nilikuwa naanza nao kufanya kazi pale radio, ndo wakawa wananiita Gito Boy, Gito Boy, Gito Boy. Mimi ile boy nikaona mbona kama naweza kaeka swag kama Bwaxx. Ndio ikawa Gito Bwaxx. So
Ah, kwa hiyo ile boy ukaitengenezea swag ikawa Bwaxx. Kwa hiyo tukapata Gito.
yes. So hiyo wengi wanachanganya, najua Bwaxx ni ile ya pombe. Hii ni Bwaxx ya boy. Alafu pia ni ndio maana ukuta sometimes watu wakiniita Mwagito naitika.
Ah.
Ni lile lile tusema tu tumetoa kale kamwa.
E bwana, karibu sana ndani ya kipindi chetu cha Star Wako Kitaani Kwako, na wewe leo ndio star wetu.
Sema mmenipa pressure sana. Jina kubwa. Jina kubwa. Since day one unanipigia nilikwambia jina ni kubwa sana. Star wako.
Jina la kipindi.
Sasa mimi ndo najiuliza jina kubwa sana.
Yaani umeogopa kipindi kwamba jina kubwa. Lakini ni jina la kawaida, na of course wewe pia ni star kwa hapa kwa sababu umekuwa ukiongoza baadhi ya watu, na of course kuna watu ambao wameshakuchukulia kama wewe ni role model. Kuna watu wanatamani pia kuwa kama wewe. Kwa hiyo ndio maana tumesema wewe ni star, kwa sababu kuna watu pia wanakuangalia wanasema nikiwa kama Gito, basi mimi nitakuwa nimefika katika eneo ambayo moyo wangu unategemea kufika mahali hapo.
Okay. Sijionagi kama ni role model, so bado najiona bado safari ni ndefu. Yeah, najionaga bado in short, lakini kwa sababu I don't know, kwa sababu sijafikia ndoto, kuna watu bado naangalia au ni ajini vipi, lakini najionaga role model bado bwana.
E bwana, binafsi umekuwa ni kioo kwa baadhi ya jamii ambaye inatuzunguka, na umekuwa of course ukifanya vizuri sana kwenye tunasema on air, ukiwa kwenye vipindi vyako, na mimi binafsi ni mfuasi wako mzuri sana kwenye vipindi vyako ambavyo unafanya, na napenda unaofanya na nategemea kwamba utaendelea kufanya vizuri zaidi ya hapa.
Shukrani. Okay.
Lakini tunataka tupate angalau story kidogo kwamba ilikuweje mpaka kuja kwenye upande wa media? Ilikuwa ni ndoto au ni kipaji tu au kuna mtu alikuja kutengeneza katika namna fulani mpaka ukajikuta kwamba umeingia kwenye upande wa media?
Sio kusema ndoto tu, kwa sababu ndoto pia huwa inatengenezwa na vitu kibao nyuma, ndio inageuka kuwa ndoto, kwa sababu everybody ana ndoto, hata kama sio mtangazaji anafanya issue nyingine, ana ndoto.
Ndio.
So issue ambayo ilifanya nije kuwa mtangazaji wa radio, sio kusema nilikuwa inspired na somebody, but naamini nilizaliwa kuwa mtangazaji. Yani like maisha yangu yote since mdogo kabisa, sijui chochote, nikisikiliza kitu ambacho ilikuwa ananiambia mama na nini, naona kabisa ni mimi ni deserve kuja kuwa mtangazaji, sijui unanielewa. Yeah, kwa
Kwa hiyo unaamini unaishi kwenye ndoto yako ambayo ulizaliwa nayo.
100% naamini hivyo.
Of course kipindi cha Star Wako Kitaani Kwako huwa kinahusu zaidi upande wa burudani, na wewe nimekuita makusudi, sio bahati mbaya. Lengo kuu ni kwa sababu wewe vipindi vingi unafanya vya burudani. Kwa hiyo unajua changamoto na faida na nini, yani umekuwa kwenye mambo ya burudani zaidi. Na ndo kubwa ambalo nimekuita, na sijajua kwamba Ndoto yako ya kuingia kwenye upande wa media, ulipenda kuwa kwenye segment ya entertainment, yani burudani, au ilitokea tu ulikuwa unataka uwe mtangazaji wa namna yoyote, hata kusoma tu taarifa habari, lakini imekuja tu kutokea ukawa kwenye upande wa burudani huko?
Mimi napenda maisha ya radio, unajua? Mimi napenda sana maisha ya radio.
Yeah.
That's why ukinikuta hata nafanya segment ya vitu serious usishangae, lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana entertainment. Watu ukipita kwenye Instagram yangu pale kwenye biography nimekuwekea utambulisho wangu kwamba nafanya kazi wapi, mimi ni nani, nafanya kazi wapi, ni influencer wa makampuni gani, lakini chini kabisa nikakwambia kwamba we talk about entertainment. Umenielewa? Yani tunaizungumzia burudani.
Burudani ile.
Ukikaa ukizungumza na mimi, hebu zungumzia burudani, nitakuelewa. Ndio kitu ambacho namaanisha.
Na hii safari yako ya burudani haswa kwa ufupi imeanzaanzaje, kwamba bila tu kutaja hata kituo chochote, lakini hichi ni kituo cha ngapi ambacho unakifanyia sasa hivi shughuli zako?
Sina experience ya kuomba kazi, afu sina experience ya kuacha kazi. Namaanisha kwamba nimeanzia Uplands mpaka sasa niko Uplands.
Umetulia hapo hapo. Tunashukuru kwamba kidogo hata kama umeanzia pale na bado umetulia pale, lakini ulichokionyesha kwenye jamii ni kitu kikubwa sana. Of course kwamba wote tayari tumeshajua kwamba Gito ni nani na anafanya nini of course, lakini turudi tuingie zaidi sasa kwenye upande wa entertainment kwa ujumla, kwamba entertainment of course kwenye vipindi vyako unavyofanya wewe vinakusanya watu wengi sana, kuanzia wadau wa mziki, wafanyaji wa mziki, wasikilizaji wa mziki, wasanii, maproducer, wote mnakuwa mmewatengenezea pale kama vile ulingo kuwapambanisha kwamba huyu nani kafanya kitu kizuri, huyu nani anaenda vizuri na imekuwa mko kwenye changamoto, mimi naamini kabisa mko kwenye changamoto kubwa, na haswa mnapata lawama nyingi kupitia kwa haswa hawa wa maproducer wakiungana na wasanii kwa ujumla. Ni kipi nyie ambacho mnaona ni changamoto sana inawakuta haswa kwenye upigaji wa hizi nyimbo zinazotoka moja kwa moja kwa wasanii?
Changamoto yangu kubwa ambayo inanikuta afu naona kama inani stress ni pindi ambapo msanii ananiletea ngoma mbovu na mrekebisha, kesho ataniletea ngoma mbovu, ngoma mbovu, ngoma mbovu. Lawama zake sio changamoto, si huwa sijali sana. Serious, mimi ni mtu ambaye siangalii unasema nini mara nyingi sana. Labda back in days kwa sababu ilikuwa ni stress, I don't know experience au ni aje, lakini sijali sana. Na speaking about lawama, lawama kitu gani mzee wangu? Wewe sasa uko Asili Yetu TV. Watu wanakulaumu, wanajua umeingiaje?
Kwamba nawapendelea, kuna watu wafanye interview wengine na wakataa.
Umeelewa? Wanajua umesoma, wanajua makubaliano yako na kampuni. Kwa hiyo they don't know, so sidhani kama nina haja ya kujali sana nini wanazungumza, kwa sababu sijawahi kukubaliana nao kati yangu mimi na wao kwamba ingia kwenye game nitakusupport, ingia kwenye game tutafanya biashara. Hakuna msanii ambaye nishakubaliana naye kwamba ingia kwenye muziki mimi nitapiga ngoma yako radio, hayupo ambaye nilikubaliana naye aje nilaumu na ana deserve kunilaumu, lakini kama tukubaliana mimi na yeye hatakiwi na sijali.
Pamekuwa na baadhi ya malalamiko kutoka kwa haswa wasanii hawa ambao ni upcoming kwamba pamekuwa na baadhi ya mapresenta wa redio wanawatoza pesa kwa lengo la kupiga nyimbo zao redioni. Hili unaweza ukalielezea vipi?
Yeah, ni biashara. Mimi naunga mkono wanaowatoza pesa wasanii ili wapige ngoma zao, wa support, wawape airtimes, wawape promotion, wawape kila kitu ambacho wasanii wanakitaka kwa au presenters au DJs.
Ndio.
Ni biashara. Saizi hakuna kitu cha bure mzee wangu.
Okay.
Saizi hatuwezi kusema kwamba tusapotiane baada ya kutoboa. Umenielewa? So nitafurahi siku moja nikisikia Asili Yetu TV mnatoza watu pesa ili waje wafanye interview kwenu.
Yeah. Bwana, kamata hiyo kwamba one day na mimi naanza kutoza pesa kwa ajili ya kufanya interview, kwa sababu kule mkienda kwenye airtime upande wa radios huwa mnatozwa pesa kwa ajili ya nyimbo zenu kupigwa redioni. Lengo hakuna kitu cha bure, toa jasho ili upate kile ambacho unakitaka kwa maisha yako ya baadaye. Mimi naamini kabisa kuna watu ikifikia level fulani hata nikikuita simu yangu utapokea, lakini kwa sasa hivi kuna watu wengi wananitafuta. Mimi lengo langu nataka tutafutane kwenye hali ngumu na pia kwenye raha. Kwa hiyo mimi nitachukua changu kipindi hichi ambacho wewe uko kwenye hali ngumu, lakini ukifika kwenye hali nzuri pia na wewe na mimi unachukua cha kwangu ambaye nitakuwa nimekiandaa mfukoni mwangu. Bwana, haya ndio maisha ambayo tunakwenda kwenye upande wa sanaa, na hii ni burudani ambayo tunakuletea. Usikose tu kuendelea kuungana nasi, na hii ni Asili Yetu TV, Star Wako Kitaani Kwako. Tunaendelea kufanya mambo mazuri ndani ya Njombe Tanzania. Bado tuko na Gito Bwaxx kutoka ndani ya Njombe Tanzania, anatupa madini au anatupa experience ambayo anayo kwenye vipindi vyake haswa vya burudani. Pamekuwa na mkanganyiko wa upangiliaji wa interview hasa kwa wasanii. Huwa mnatumia vigezo gani ili kumpa msanii airtime ya kufanya Utambulisho wa ngoma zake mpya, kwamba mnamtafuta kwa sababu amesikia ametoa ngoma mpya au mpaka yeye mwenyewe alete, au huwa mnafanyaje hapa?
Hapo tunazungumzia wasanii gani sasa? Wa kwetu hapa hapa?
Wote tu yani mimi lengo langu nataka tuanzie hawa chini kwa sababu hawa ndio wa kuwapa elimu zaidi kuliko wa juu. Huenda wa juu wale tayari wameshajua kinachoendelea ni kitu gani, lakini hawa ambayo ndio upcoming wengine hawajui, na unakuta wasanii wengine wazuri tu wanafanya ngoma nzuri afu wanaziweka mfukoni na nini, hawaelewi waanzie wapi ufanye nini.
Okay.
Huwa mnatumia nini?
Mi wanazungumza na bosi wangu Ba Milinga, ananiambia kwamba sasa tumetoka kwenye upande mzima wa kuona redio ni kama redio tu, yani kama chombo cha habari. Sasa hizi ni digital platform ambayo pia inaweza ikakusababisha pia ukawa star, ukauza muziki, ukaondoka fresh. Yani the way ambavyo watu wanaweka respect kwenye maboomplay, maudo, makimadiza, the same to radio.
Ndio.
That's why mimi hata kipindi changu cha ambacho kinahusiana na ngoma za kusini tu, kinaitwa Ladha Kusini, mimi wanaita ile pale ni platform ya wasanii.
Yeah.
So msanii ukitoa track, the way unaipeleka YouTube kwa nguvu zako zote, inabidi uilete pia pale kwa nguvu zako zote. Usubirie simu ya Gito, umeelewa? Kwa sababu mimi naamini, huwa naambia siku zote, mtu analaumu, "Ah, Gito pige ngoma yangu bana, unanisahau na nini?"
Okay.
Wasanii ambao nawaangalia ni wengi kuliko wao ambao wananiangalia mimi mmoja. So wewe ambaye unaniangalia mimi mmoja ni simple kunikumbuka kuliko mimi ambavyo nakumbuka.
Unaangalia wengi zaidi.
Yes, so inabidi unicheki.
Yeah. Na kila siku usumbufu unakuwa ni mwingi na wengine wanaongezeka.
So umeona, kwa kila siku unakuta watu wananicheck na nini. So wewe ambaye umetoa track, you need to check me. Yani Gito, naomba interview, nataka tufanye kitu na nini na nini, mimi ndio ile nitumie ngoma yako nikusikilize, mara nitumie link zako za Instagram, YouTube, nikukague nione kabisa una deserve na vitu vingine kama hivyo. So kwenye ku deserve ni sometimes unaweza kuona ngoma mbaya, lakini unaona kabisa ngoma ina marekebisho. Yani tukienda nayo hewani, mashabiki unajua mimi ni asilimia 99 naachaga mashabiki wazungumze. So mashabiki wananiambia, "Ah, production mbovu, ah, production nini na nini." So naachaga sana mashabiki wao wazungumze na vitu vingine kama hivyo, lakini kama utajiona keki mzee wangu, ngoma yako utaki ije redioni fresh, sina noma.
Lakini imekuwa pia na malalamiko kwamba kuna baadhi ya wasanii huwa mnawapendelea kurudia ngoma zao mara nyingi nyingi mpaka mnawafanya wanakuwa kama vile mastaa. Huwa ni mnavutiwa na ngoma kwamba nzuri kali, au ni kuna namna fulani ambayo wanatembeza chini ya kapeti kina zaidi ya kile ambacho mmekipanga kinakuwa kinawasukuma nyinyi?
Sitaki kuamini kwa sababu hata wewe mwenyewe pia ukifikiria in deep kwa akili zako timamu haitakuingia, kwa sababu ukisema mimi mfano Njombe Town tuko na msanii nani? Tuko na msanii nani? Nani anakuja Njombe? Anakuja nani Njombe?
Taja tu wawili watatu.
Wasanii Njombe. Anyway, tufanye faster mwanangu Kavo.
Kavo.
Umenielewa? Yeah.
Ni msanii ambaye kidogo?
Mimi Kavo simpelekage studio.
Yeah.
Huwa haniagi anavyoenda studio, anavyoenda kushoot video haniagi, ila Kavo mimi tunapigana simu pindi ambapo track yake inatoka.
Ndio.
Umenielewa? So ukisema kwamba mimi nampendelea Kavo yule yule kwa kipi? Umenielewa? Kwa sababu yeye ndo analeta track. Yaani kwamba Gito, hii project tuondoke.
Yeah.
Hii tuondoke. Hii tuondoke. Oya saizi na video mpya nataka tuandae mazingira, tuwapush wana wa subscribe tuondoke. Yaani wao ndo wanakuja kunishawishi mimi nifanye wanachokitaka. Mimi sishawishiwi au siwashawishi wao. So ukikaa ukisema si kwangu mimi, hata kwa presenters wengine, sidhani kama kuna mazingira. Nikiangalia mazingira ya ufanyaji wa kazi wa radio, sioni kama kuna mazingira ya kumshawishi mtu, yani kumpendelea mtu. Labda kwa kuna ajenda ya kiutendaji au kimkakati ya radio husika, kwa sababu inawezekana maybe tuko na tamasha letu, tunahitaji dogo aje perform, tunakubaliana, njoo kwetu tufanye issue yako.
Kwa maneno yako kwamba kwa hiyo kwa lugha yako kwamba Kavo ni msanii ambaye of course mfano Kavo ni mfano ambaye umemtolea nyota ambaye wanatumia nguvu nzuri au wanasukuma zaidi burudani yao kufika kwenye media kwa wakati na pia kuisukuma ili iweze kufanyiwa kazi.
Nimeweka mfano, nimeweka
Bwana Kavo, chukua hii kwamba hongera kwako, congratulations. Lakini pia inaonekana wewe ni msanii ambaye unafanya vizuri katika msukumo kwenye media kuhakikisha kwamba kile ambacho unakitegemea kinapatiwa nafasi, lakini pia washauri na wasanii wenzio watengeneze platform kama ya kwako yenye msukumo mzuri ya kushawishi mapresenta kama hao kina Gito waendelee kupiga na kufanya vitu vyao vizuri, lakini kubwa zaidi, fanya ngoma kali iweze kupata airtime ya kutosha. Mwisho wa siku bwana, tutaongea mambo mengine, tutaanza kutafutana kwa simu na hakika huwezi kupokea simu yangu. Bwana, turudi kwamba kwa Kinjombe Njombe hapa. Najua Njombe kuna wasanii wengi sana, lakini sasa nataka nikupe angalau unitajie top 5 ya wasanii ambao of course wewe unawakubali wanafanya vizuri, lakini changamoto tu ndogo ndogo zinawafanya wasitoke, lakini unaamini kati yao iko siku tutapata superstar mkubwa ambaye atatuwakilisha. Lakini kati ya watano ambao utawataja, naomba umtoe B2K peke yake.
Okay, sawa.
Wengine wote naomba nitajie watano ambao watakuelewa kwamba hata kama yeye anajichukulia poa, basi aendelee Kunyanyuka na kujikaza zaidi kwenye upande wa production yake, tupate product nzuri ambaye tutaijisikia kwamba si faraja tunapoisikiliza hiyo. Inakuwa poa. Bwana, hebu twende na top 5 yako.
Top 5 ya wanangu ambao nawakubali.
Naomba uanzie 5 afu tuende mpaka 1.
Yaani hapa nimekaa kama shabiki sasa.
Hapo kama shabiki.
Sio mtangazaji wa vipindi vya radio.
Sawa.
Sawa.
Yeah. Namba 4, namba 5 kwanza.
Mwana ambaye nakubali. Tusiweke kwenye namba, tutaje tu lakini wakamilike watano.
Tutaje tu. Sawa.
Honestly nakubali kipaji cha Kavo. Kavo kipaji chake nakubali. Naona kabisa kuna kitu, sema tu yeye mwenyewe ana wenge.
Kidogo Yeah.
Akipunguza wenge, msanii.
Tunatoboa.
Yeah, au akipata watu fulani ambao wanajua maana ya fitna za music kidogo, amshike yani wambamiza za uso. Bonge moja msanii.
Mwingine?
Kavo ambaki wanne. Njombe hapa pa Award Makambako.
Njombe tunataka Of course mkoa mzima tufanye.
Tufanye mkoa mzima. Haya, tukienda mkoa mzima, tunaenda zetu Makambako.
Yeah. Sawa.
Makambako kuna talent pale, Owen Flokila msanii mzuri. Nakubali, yani mwenyewe hata akinitumia link sijiulize mara tatu naifungua.
Yeah.
Mtanigombanisha.
Hapana.
Makambako pia kuna mwanangu anaitwa Michael Don. Mimi napenda kumuita sana Don, Michael Don.
Yeah.
Anajua, nakubali, mbunifu, ana vitu vingi nini, yani mwenyewe akiacha tu mishemishe fulani hivi za kukaa ukimya, kujiona nini star. Akikaza ile ile kwamba natafuta maokoto kwenye music.
Akikaa vizuri, Anatoboa.
Tuna star wetu pale.
Yeah.
Watatu hao.
Watatu hao.
Mwingine ambaye ananishawishi show show. Labda wale kina 130 my brother, kina Tigwan wale wanajua anachokifanya.
Hilo ni kundi, of course.
Unaona No, kila mtu yuko kivyake. Tigwan kivyake, ana represent Makambako, mwanangu 130 anakaa kitani kwangu kabisa Melinze pale.
Yeah.
Anajua. Yeah, wale ni brothers ambao wanajua kabisa maisha ya muziki na muziki wenyewe.
Kwa hiyo tumemaliza Watano.
Nimeweka watano eh? Watano wameisha.
Watano wameisha.
Na wengine wengi waliobaki.
Lakini naomba nikupe nafasi pia upendekeze msanii mmoja ambaye unapenda mimi nifanye naye interview baada ya wewe. Yeah. Yaani hiyo inakuwa umempa shavu huyo.
Napenda mwatafuta wasanii wote ambao wamejaribu kwenda kufanya harakati zao da. Kwa maana ya hata kama hawaendi mazima, lakini wanaenda, wananusa, wanarudi.
Yeah.
Wana kitu cha kutuambia. Kwa sababu naangaliaga ile issue yao walivyo conscious. Mfano mzuri, kuna my brother anaitwa Ibrahim Melody. Yaani ukipiga hata msipokaa kwenye interview mkipiga stories za kawaida unaona kabisa brother conscious anajitambua.
Namfahamu.
Au akina 130, akina Tigwan, akina nani, wengine wote ambao wameenda wamenusa joto la mjini.
Yes.
Wana kitu cha kufanya, wana kitu cha kuambia wasanii wengine ambao yeye akitoka zake Idunda anakuja town.
Wataturejeshea mambo jikoni kukoje kule.
Nimetaja kijiji cha sawa. Sio kwa ubaya. Yaani akitoka Bush anakuja town akirekodi anarudi tena Bush. Hana exposure mpya kujifunza. Mimi naamini mkiwatafuta wa brothers na wengine wote ambao wameenda kulinusa joto la Dar wakarudi hapa au wanarudi hapa. Tafuteni hivi vichwa.
Bwana Ibra, umepewa nafasi kwamba wewe ndio star wangu ambaye unakwenda kufanya kipindi baada ya Gito Bwaxx kumaliza pamoja nami. Kwa hiyo nakuomba popote ambapo utapata ujumbe huu, naomba unitafute mkali wangu kwamba tuweze kutuambia kwamba joto la Dar es Salaam linakoje, maana kuna baadhi ya wasanii wanaamini kwamba wakienda Dar ni rahisi zaidi kutoboa wakati wameshashindwa hata hapa Kinjombe tu. Imekuwa pagumu kidogo kwamba bwana Dar sio mchezo kule, umeshindwa competition ya watu 200 100, unaenda kukutana na competition ya watu 1000 2000. Uongo Gito?
Kweli.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba umekimbia kidogo unakutana na kikubwa zaidi ya kile ambacho umekimbia. Kwa hiyo
Yeye anakuambia genge tu umelishindwa, soko utaliweza.
Bwana, tuachane, lakini tunataka tuangalie ushauri wako kwa hao wasanii haswa wa mkoa wetu wa Njombe kwa ujumla, kwamba unawashauri wafanye nini hususan upande wa Bongo Flava, ambaye ndo kitu ambacho kinabeba vijana wengi hususan kwenye upande wa burudani, wanategemea kwamba ndo gepu lao ambaye linaweza kuwachoma katika maisha, lakini tunaambiwa muziki ni kama kamari, huyu anatoka, huyu anabaki, huyu anaenda, huyu anarudi. Tunataka tuje ushauri wako, unashauri nini?
Sijui wao wanavyoingia kwenye game walikuwa wanataka nini, lakini kilichowafanya waingie kwenye game ndo akifocus hicho hicho. Kama ni madem sawa, kama ni pombe, hela za kula shisha, focus. Focus kwenye ambacho kilikule.
Kile ambacho
Yaani wenyewe wanakuambia kilichokuleta mjini focus nacho sana. Wewe kilichokuingiza kwenye game focus nacho. Sina time ya kuambia kwamba fanyeni kazi kwa juhudi, wanajua inabidi ufanye kazi kwa juhudi. Siwezi nikamwambia eti ukifika kwenye game kuwa na nidhamu, wanajua.
Wanajua.
Focus kwenye ambacho kimekuleta kwenye game. Bas.
Yes. Bwana, umeambiwa wewe fuata kilichokupeleka, kwamba unachokiamini ndicho kinachokwenda kukutokea. Umeamini mademu, fuata sana mademu. Umeamini pombe, fuatilia pombe sana. Nakumbuka kuna wimbo pia Neo Mitego alisema kwamba fanya sana. Kama unakunywa pombe, kunywa sana. Lakini pia kama unataka mademu, fata sana. Lakini pia kama unataka ufanye mziki, Fanya mziki sana mtu wangu, mwisho wa siku utakuja kusema mzee wa tatu uliongea kitu cha ukweli, na leo tunaona matunda ndani ya Njombe yetu. Tutapata mastaa wengi kiasi kwamba itakuwa ni baraka pia kwa mkoa wetu wa Njombe kuwa na wasanii wakubwa wengi ndani ya nchi. E bwana, tulikuwa naye Gito Bwaxx, neno la mwisho chochote kile.
Sina cha kuambia. Waendelee kunisikiliza.
Yeah.
Yeah, waendelee kusikiliza. Hapa nimekuja kama mtangazaji, sio?
Ndio.
Waendelee kunisikiliza kwenye vipindi vyangu vyote vya burudani Jumaa. Yaani mimi nafanya kazi siku 7 za wiki.
Yeah.
Jumatatu mpaka Ijumaa niko pale saa 7 mpaka saa 10. Ijumaa usiku saa 4 mpaka saa 6 na show.
Yeah.
Jumamosi saa 4, hilo ndio show letu sana sana na wasanii wa kusini.
Yeah.
Inaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 7 tusikizane pale. Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 7 tusikizane. One support, one follow Instagram natumia GITO Gito Bwaxx double X, one follow pale. Mitandao yote kasoro TikTok to me na X to me. Lakini mitandao yote nipo. Yeah, that is one support.
Yes, usisahau tu kumfollow Gito Bwaxx katika mitandao yote ya kijamii amekutajia, lakini pia amekupa mwongozo mzima ambao anautumia kuhakikisha kwamba ana present vizuri ngoma zote ambazo zinamfikia kwenye platformu yake au meza yake ya burudani siku 7 za wiki. E bwana, ulikuwa nami mzee wa tatu na hii ni Asili Yetu TV. Nyuma kamera tuko naye Anko G. Endelea kuwa nawe, lakini shavu kubwa kwa wanangu wa Hombolo Wine. Popote ulipo mwanangu Vincent, endelea kuupiga mwingi, lakini tunategemea Hombolo Wine imekuja mwanangu ya rangi ya gold. Vipi utagonga?
Vitu vyangu hivi.
Bwana, tunakwenda kupiga na nafikiri mwisho mwezi huu itakuwa imeshaingia hapa na tutaipiga zaidi, itakuwa fresh. Bwana, Hombolo Wine endelea kufanya vizuri zaidi kutoka pale Dodoma Tanzania, lakini hii ni Njombe Tanzania na hapa tuko katika mitaa fulani hapa tumemfuata Gito Bwaxx. Endelea kuungana nasi na hii ni Asili Yetu TV. Chao sana, endelea mpaka wakati mwingine, tuendelee kuungana pamoja na Watanzania wengine. Asante.